Unajua tena Tanzania ndio sehemu yetu ya kujitolea stress hivi ukiwa bored na nini.
Mm.
Yeah, so ndio hivyo.
Okay.
Yeah.
Karibu Alarms America once again.
Asante sana.
Mara mwisho kuongea ilikuwa lini kuhusu
Nadhani mwaka juzi.
Juzi?
Ah,
I see. Kwanza nikushukuru kwa kuja.
asante.
It's a big day, watu wengi wanakusikiliza. Anti yangu kaniambia nakusikiliza. Asikilizaji unajua anti yangu au mama ndio anasema umsikilize. So you have a fan base kubwa sana.
Okay.
Maswali yangu yana mipaka au uko nayo?
Wewe unachoona ni vizuri kuuliza, wewe uliza.
Alright.
Yeah.
Ni saa 1 tu guys tuko hapa. So uliza swali lako kupitia Bosbridge au Clouds FM TZ, alafu mimi nitawakilisha, lakini pia mimi na yangu nusu saa nusu saa nishatokea. Tuanze na nyimbo. Wanalalamika sana watu, yani you're taking a lot of time to release music. Why?
Unajua kuna baadhi ya wasanii hufanya muziki uwe ulivyo, umeelewa eh? Yaani zamani ilikuwa watu wanachukua hata miezi, yaani hata miaka 2 nini, hata miaka, unanielewa?
Mhm. Mm.
Lakini mimi sifanyi kwa kusudi, sema ni kwa sababu watu sasa hivi wamezoesha kwamba nyimbo zitoke kila baada ya wiki, let's say wiki tatu, mwezi mtu anatoa nyimbo, umeelewa?
Mm.
Sivyo inavyotakiwa hiyo. Yaani kama ungekuwa kuna sheria yani za kurelease nyimbo, hiyo si sawa, kwa sababu kama sote tungekuwa tunafanya hivyo, basi ingekuwa kelele huko maredioni.
Mm. Okay.
Zile nyimbo ambazo zitakuwa zinasikilizwa zinapendwa na watu zitakuwa zinakufa, umeelewa?
Mm.
Unajua unapo release nyimbo, at least unampa time mshabiki kuweza kuenjoy ile nyimbo na vile vile kujua thamani na ukubwa wa nyimbo ile, unaelewa?
Mm.
Kwa sababu unapotoa nyimbo afu watu washaanza kuzoea, labda nyimbo inaanza kuzoeleka baada ya wiki moja au wiki 2, zingine zinazoeleka siku moja, lakini kama zishaanza kuingia watu masikioni, ukija ukatoa nyingine, watu wataacha kusikiza ile nyingine, wataanza kufuata nyingine mpya. Kwa hiyo kibusiness haikai sawa.
Okay.
Yeah, kwa hivyo mi naona ni kwamba ni utaratibu tu ambao kuna watu ambao wameingia kati wameona kwamba ni yaani katika kuforce kusikilizwa na kila siku na nini, lakini pia inaathiri vile vile, kwa sababu watu hawezi kukusikia kila siku kila wakati, wanakuchoka.
Mm.
Unatakiwa una talent ambayo versatile, yeah.
Ambao unabadilika badilika.
Badilika badilika yani, kwa hivyo usiwe na ile ile. Unajua ni vigumu sana ku maintain kukaa katika game, ndio maana unakuta mpaka leo namshukuru Mwenyezi Mungu watu wanaupenda muziki wangu na kusupport, yeah.
Okay. Alright. Huwa unatembelea mitandao ya kijamii hasa peji za udaku?
No, peji za udaku hapana, na sijui pia vile vile kama peji za udaku, unajua watu wengine wanakuwa na hawaandiki kama ni udaku, lakini vitu ambavyo wanazungumza unaweza ukajua kama ni udaku.
Mm. Okay.
Unajua mimi simfollow mtu, that's why, lakini
Mm.
watu wangu wa karibu na marafiki nini wakiona wananitumia screenshots.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo system yako kutoa nyimbo muda mrefu ina involve pia wasanii wako wa Kings Music na umetoa rumba kimya mpaka sasa hivi?
No, of course no. I involved kabisa yani kwa sababu wao na muziki wao na mimi na muziki. Nilisemaga hapa before kwamba utoaji wangu wa nyimbo hauwezi kuingiliana na Kings.
Mm.
Kama Kings wakiwa tayari nyimbo zao zinatoka.
Kwa nini hufanyi collab na wasanii wakubwa? Mfano Burna Boy, kina Tiwa Savage. Hilo ni swali limeulizwa na Salim Khatib.
Time itakapofika itatokea, lakini still unapozungumzia wasanii wakubwa ama wasanii ambao wana trend, sababu kati ya wasanii wakubwa na nakubali Burna Boy ni msanii mkubwa, lakini pia vile vile hata sisi, I mean hata mimi ni msanii mkubwa, ila kuna falsafa za muziki, unaelewa, kila mtu ana falsafa zake za muziki na jinsi anavyoendesha muziki wake.
Mm. Mm.
Kiukweli napenda some music ya Burna Boy, lakini vile vile kufanya collaboration na msanii wa nchi yoyote jirani nimeshachagua tayari na ni bado utendaji tu, na vile vile walinifikia Tanzania kwamba wanataka kufanya nyimbo na mimi, kwa hivyo ni bado utendaji tu, ila sisi Sio kwamba sitaki kufanya collaboration na wasanii wakubwa, hapana.
Mm. Okay. Okay.
Yeah.
Bado uko chini ya Sony?
Yes, niko chini ya Sony, lakini kuna vitu ambavyo vinaendelea tunatakiwa tuvisort out, lakini bado niko na Sony.
Okay. Sawa. Unaonaje watu wanapozungumzia kwenye mitandao za mambo ya familia? Unaona your mom yuko involved, your family and stuff like that. Unaichukuliaje?
Kikweli haikai vizuri, haikai vizuri kwangu, na vile vile nadhani kila mtu anajua nini maana ya mama.
Mm.
Yeah, unajua unapokuwa unamzungumzia mzazi wa mtu, unaonekana kama vibaya. Ukimzungumzia mzazi wa mtu vibaya, unakuwa unaonekana kabisa umekosa malezi mema kutoka kwa mama yako pia mzazi, kwa sababu mama hakuna jina zaidi ya mama, unanielewa?
Mm. Mm.
Hata wale watu wanaosemaga nani kama mama, huwezi kusema nani kama mama kwa sababu hakuna nani. Mama ni mama, unanielewa?
Yeah.
Na vile vile mkubwa akosolewi wanasemaga.
Mm.
Lakini yote ambayo yamezungumzwa Diva, na kuhakikishia hakuna ukweli hata kidogo, na ndio maana nasema kwamba mwanzo wakati tunazungumza hapa ulivyoniuliza kwamba je, unaangaliaga page za udaku, nikakwambia sijui kama ni page za udaku kwa sababu labda zile ambazo wanaandika udaku na nini, unanielewa?
Okay. Mm.
Lakini kuna vitu ambavyo mtu akiandika akakutumia wana publish vitu kwa kusema vitu ambavyo si vya kweli.
Mm.
Na wengine pia nasikia wamejirekodi kabisa, wanaongea na nini. Ni nadhani ni kujichangamsha tu wao wenyewe na kujifurahisha, au labda wapate followers au labda wapate likes, umeelewa?
Mm. Okay.
Lakini sio ni sababu, kwa sababu mambo ya family ni nani sana, personal sana, sio mambo ya kunini ya kujishadadia na kufanyia kumake fun of it, unanielewa?
Sawa. And
Haikai sawa, unanielewa? Kwa sababu kila mtu ana familia yake at the end of the day.
mhm.
Yeah, na kivyovyote vile a success man lazima aweze kuweka sawa katika vitu vitatu: family.
Mm.
Family is important. So kama kuna mtu anakwenda kucheza na familia ya mtu, huyo ni sio mtu wa kumchekelea, unaelewa? Kwa hiyo si vizuri, yeah.
Una chochote cha kumwambia mama yako in case anasikiliza?
Mama yangu kwanza, yote niseme kwa sababu nimesikia kuhusu wanasema kwamba mama yangu ni chanzo cha mimi kukosana na mke wangu.
Mm.
Mimi na mke wangu bwana, unajua kila ndoa ina mikasa yake, unaelewa?
Mm.
Kila ndoa ina mikasa yake. Yaani siwezi kukaa hapa nikwambie eti mke wangu mimi nimekosana naye, nimefanya naye hivi na hivi, that's very personal kabisa.
Mm.
Unaelewa? Ni vitu ambavyo vinanihusu mimi na mke wangu.
Mm.
Mama yangu hapana. Kuna mtu ameweza kuingia na kuongea vitu kama hivyo, vitu which is not even right kabisa.
Mm.
Mama yetu amekuwa mbele kabisa kusimamia, na mama yetu sisi ndio alituambia bwana, wenzenu au mabinti tuwaone, na alifurahia, na kweli kikweli ameishi nao vizuri, ameishi nao kama mzazi, unanielewa?
Mm. Mm.
Na si tu kusema labda kwamba unajua mama the way anavyo act, yeah, wote huwa wanatulea kwa staili hiyo, unanielewa?
Yeah. Mm.
Na vile vile kitendo cha kumshirikisha mama na kusema kwamba mama yangu sijui pamoja na nini na kujiheshimu kote, kumbe ndo ni mbaya na ubaya gani? Unajua sio kitu kimoja atokee mtu mmoja aongee aseme kwamba Alikiba sijui mtu fulani, alafu watu waka publish, yani watu wakaamini tu. Sio lazima kuamini, usikubali kuamini kitu ambacho huna proof, hauna uhakika.
Mm. Mm.
Mama yetu amekuwa amekituweka sawa. Unajua katika kila ndoa kuna migogoro inatokea. Migogoro ikitokea, kukwaruzana na mke na mume na nini, mama ndio anasawazisha.
Mm.
Umeelewa? Kwa hivyo haya yote yalizungumziwa kikweli, na yote yule aliyozungumza, mimi sijapendezewa, na mamangu amekuwa akijisikia vibaya sana. Na ukiangalia wazee wakifika umri fulani wanakuwa na maradhi ya kitu kizima, so ile iliniogopesha sana.
Alipata maradhi.
Ajabu sijui, lakini kiukweli ilikuwa kidogo haiko sawa, haiko sawa mpaka sasa hivi. Yeah.
Mm.
Hajapendezwa, hajapendezewa kabisa na